Ni asanti mara tena, ni wakati mwingine wa neno lako Jehova. Nitumie tu Baba kama chombo chako, watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na sifa zikurudie. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Hii neno nakaa kila wakati nikirudia. Kwa nini? First Peter, Petero wa kwanza ni 4 mstari ni 17 hadi 18. Tasoma kwa Kikuyu, nitafsiri mara tena na kuna kutendewa. First Peter 17 to 19. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩria gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Kwa sababu nyakati imefika sasa, kesi ianzie na wale watu wako kwa nyumba ya Bwana, ama wale watu wameitanishwa na Mungu. Hata nyakati imefika, hukumu ianzie na wale watu wanasema Yesu ni Bwana. Nyakati imefika, hukumu ianzie na wale watu wanajua ukweli. Asifiwe Bwana. Nyote hapa kwa nyumba ya Mungu mnajua ukweli, na mnajua ukweli, na mnajua mwanga wa neno na ukweli wa Biblia mnajua. Lakini nyakati imefika sasa, hukumu ianzie na wale watu wanajua ukweli, na wewe ni mmoja wao, kwa maana unajua ukweli. Kwa hivyo nyakati imefika ianzie kuhukumu kwa wale watu wako kwa nyumba ya Mungu. Je, yale maombi yote naomba mtoto wa Mungu, siku ya leo ikijibiwa ikuwe yako, utakubali? Haleluya. Mahala umefanya mtu, umesema mtu akufe, ianzie na wewe. Mahala umesema mtu afilisike, kuanzie na wewe. Mahali umesema mtu akuwe kipofu, ianzie na wewe. Inaweza kuwa namna gani? Hata nyakati imefika na hukumu imefika, ianzie na wale watu wanajua ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiguswa imani kwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ati ihinda nĩ nginyu cira wanjie gũtuĩrwo andũ a matũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Yale maombi yote maomba ujibiwe, ile milima naenda ujibiwe. Mahali umesema mtoto anye afilisike, wansie na wewe. Mahali umesema mtu anye aachwe na Bwana, wansiwe na wewe. Mahali umesema mtoto akuwe shokora, ansie na wako. Nyakati imefika. Bwana Yesu asifiwe. Ati hĩndĩ nĩ nginyu cira wanjie na andũ a matũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Hau wahurunjie kĩgongona ũhurunjwo ho. Hau warumire ndungata ya Ngai ũrumwo ho. Hau wokĩrĩire ndungata ya Ngai ũkĩrĩrwo. Itakuwa namna gani watoto wa Mungu? Asifiwe Bwana. Hata nyakati imefika kwa wale watu wako kwa nyumba ya Bwana, kwa wale watu wanajua ukweli, hukumu ianzie kwa wao. Kwa hivyo sio wale watu wajaokoka, ni wale wameokoka tunaongea juu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako amesikia hayo? Muulize amesikia hayo? Mwambie wakati umefika sasa ili tujue ile maombi naomba. Wakati umefika sasa ili tujue majibu ya maombi ikijibiwa itakuwa namna gani. Ikijibiwa saa hii unaweza pata watu wote kanisa wamekufa. Whether uliomba 2020, whether uliomba 2015, whether uliomba 2024, nyakati imefika ujibiwe maombi yako. Haleluya. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai, naguo ũngĩkĩambĩrĩria ona kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai mangĩkĩrigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Ati kesi ikianzia kwetu, wenye wamekataa ile jambo mzuri ama neno mzuri ya Mwenyezi Mungu, ile kesi kwao itakuwa namna gani? Tondũ kahinda nĩ kanjĩtie cira wanjia gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai, acio mena kanitha manjĩtie niĩ ndungata ya Ngai, acio matũraga irĩma-inĩ, acio matũraga mokagĩra igongona cia Ngai, acio matũrĩte marumĩte ciana ciene. Kwa maana watu wengi wa Mungu Laana ni ya wale watu wameokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushaipata mlevi kwa mlima? Ama ukaenda huko kwa jangwa ukapata mlevi ati amelewa mpaka amepanua mdomo? Hapana. Unapata wamama smart wamefunga vitambaa, unapata wasee smart wako na briefcase, lakini wameenda kulaani. Na Jehova anasema leo ati nyakati imefika, kesi ianzie kwa wale watu wanajua ukweli, kwa wale watu wanasema Yesu ni Bwana, kwa wale watu wanajua mwanga wa neno, kesi itaanzia kwa wao. Number 18. Na ningĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya-rĩ, kaĩ ũrĩa ũremete Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Kama wewe mtakatifu utaokoka cha nguvu, na yule mtu mwovu ataona nini ama atafanya namna gani? Kwa maana utakatifu, wale watu wanajua ukweli inawakoboa. Badala iwakoboe ukweli, bado wanashindi kuwa wabaya. Kuongea ukweli, tuongee tu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na tuongee Mungu aliye juu mbinguni anisikie. Kitambo uokoke, haukuwa unajua kuna vita za kiroho. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Ulijuaje vita na ulianzia kupiga nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo uokoke haukuwa unajua kuna vita za kiroho. Wakati uliokoka ukajua kuna vita za kiroho, ulianzia kupiga nani ili ujue hiyo vita inawaka? Wajirie kuhura u. Ambia mwenzako nilikupiga lakini sasa nimeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Ambia mwenzako nilikuchapa ukalala lakini sasa nimeokoka. Haleluya. Kwa ili ujue kuna vita za kiroho ulijua aje? Kitambo uokoke huko unajua vita. Sasa unajua kuna vita za kiroho. Ulipiga nani ama ulipigwa na nani? Asifiwe Bwana. Ambia mwenzako mimi ndio nikupiga lakini sasa nimeokoka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kwaria. Na ribari ũrĩa wakũhũrire ũgĩkomerera arĩ o hau mũrĩ. Wamenyire atĩa kwĩ mbara cia kĩroho? Na mbere ũtanahonoka rĩ ndwaciũĩ. Wamenyeire kũ? Ũhũrĩte andũ aigana? Asifiwe Bwana. Tondũ ahũrani marĩ o gũkũ. Alusababu marĩ o handũ harĩkũ? Marĩ o haha. Ona mauga niĩ ndĩ mũhũre mũno, no arũgamĩte nawe ũtukũ ũguo na agagũita, agwĩkĩra kagũrũ na haha thutha. Akwĩra ũraigua atĩa? Cira nĩ ihinda nĩ ikinyu, cira wanjie kwa nyũmba ya Ngai. Kũrĩ andũ arĩa moĩ ma, mũndũ anahũra, mũndũ aingatire, mũndũ ateng'eririe. My friend, nyakati imefika. Asifiwe Bwana. Kuna watu wako kwa nyumba ya Mungu ndoa zao ziliisha, lakini ni watu wameokoka walimaliza. Kuna watu wako kwa nyumba ya Mungu biashara zao ziliisha, lakini ni watu wako kwa nyumba ya Mungu waliwainukia. Nyakati imefika. Haleluya. Nyakati imefanya nini? Na yule mzee ni mshuhuda, ndiye amekuja kusikiza, ajue kama ni ukweli inaongea. Unasema kuna vita, ulijulia wapi? Kitambo uokoke haukuwa unajua vita za kiroho. Lakini sasa wakati uliokoka, unaenda kila mlima ukipiga wale watu wa Mungu. Unaenda kila mlima, kila prayer center ukiinukia watu wa Mungu. Wewe, nyakati imefika. Kama wale watu wameokoka, wanaokoka cha nguvu, na wenye hawana ukweli wataokoka na njia gani? Number 19. Hakĩrĩ ũguo ĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩamatigagĩra mĩoyo yao. Hakĩrĩ ũguo rĩ, wacha nirudie mara tena. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩamatigagĩra mĩoyo yao. Arĩ we Mũũmbi ũrĩa mwĩhokeku na amĩikarie magĩkaga maũndũ mega.
Kwa sababu ya hayo wenye wanainukiwa kwa sababu ya ukweli, uhai wao wanaachia Mungu. Ati ukagĩo nĩ ũndũ wa kwaria ma, ũkagĩo nĩ ũndũ wa ũthingu, muoyo waku nĩ ũtigĩire Ngai. Gũtiramakania ũrumĩtwo na andũ aigana, gũtiramakania mathiĩte irĩma cigana, gũtiramakania magũthikĩte tĩri-inĩ ũrĩkũ, gũtiramakania ũthikĩtwo ngurunga-inĩ ĩrĩkũ. In Jesus name, muoyo waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, kuna wakati nilienda kuomba Ngong. Mahali nilienda kuomba, nikaambiwa naona hapa, hapa kuna majina yako. Nikauliza Mungu aje? Nikaambiwa hapa ndio ulizikwa. Wewe umeshika wangapi? Kahinda nĩ gakinyu, cira wanjie na andũ a matũra nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩa moĩ ũhoro wa ma, acio matũrĩte marũĩte nyũmba-inĩ cia Ngai, acio mahingaga makanitha. Nyakati imefika, kesi ianzie na wao. Sasa nikauliza Mungu, na hapa ndio nimekuja mara ya kwanza. Nikaambia hapana, adui alifika kitambo ufike. Nani anajua usiku wa leo nani amekuombea? Nani anajua usiku wa leo nani amesimama na wewe? Ndio nasikia dada usiku naanzia kusweti bure. Ni vita ya nabii wenye hajakomaa. Unasweti mgongo, unapinduka kwa kitanda, hakuna usingizi, unasikia kama masikio inafutwa, tumbo inarudi ndani. Ni vita ya manabii wenye hawajakomaa. Asifiwe Bwana. Ukipata mnabii amekoma kidogo kiroho, unaanzia kuumwa na meno yote. Unashindwa ni meno gani sasa nauma na yote nauma. Ni mnabii sasa huwa ameenda kukomaa. Na ukipata mnabii amekomaa kabisa, unakohoa na hauna homa. Kitanda unaanzia kama inatembea. Unaamuka kukula usiku na haushibi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unasikia kama unaitwa unaitika na hakuna mtu anakuita. Huyo ni mnabii amekomaa. Asifiwe Bwana. Unasikia akifika saa 6:30 tumbo iko flat, hakuna kitu. Unaamuka kupasa chakula moto. Na sababu chakula imeisha, unawekelea uji jikoni. Ni vita sasa mnabii amekomaa. Haleluya. Unakulaga kama nguruwe, hakuna kushiba. Bwana asifiwe. Yes, na hata ukula hautapata usingizi. Hawa ni manabii wenye wamekomaa. Asifiwe Bwana. Utasema ati ni appetite. Sio appetite. Hapana, ni mtu anajua kukimbiza, anasema ukule za kiroho na za mwili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini watoto wa Mungu? Nyakati imefika. Kesi ianzie kwa wale watu wako kwa nyumba ya Bwana. Ati kahinda nĩ gakinyu. Cira wambĩrĩrie kũrĩ andũ a matũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Mtoto wa Mungu, ombi yote umeomba kijibiwa rudi kwako. Unaweza barikiwa. Maombi yote umeomba kijibiwa irudi kwako. Unaweza zika watoto. Maombi yote umeomba ikijibu kwako, utarudi kwenyu nyumbani Edao ama huko Kanyonyo bila viatu na vitu za nyumba zote zote. Maombi kijibiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wa Mungu tubadilike, tumhofie Mungu. Kwa maana kesi ya Mungu ikikuja na kesi ya Mungu ikianzia, itaanzia na wale watu wenye kwa nyumba ya Mungu, itaanzia na wale watu wanajua ukweli, itaanzia na wale watu wanajua Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kuna shida unakula na wewe sio mwenye shida. Ni mtu alisimama kwa pango akainukia baraka yako. Kuna maisha unakaa, lakini mtu mwingine akajifanya Mungu juu ya maisha yako, akaenda kwa mlima akasika maisha yako. Nimesema ufunguliwe katika jina la Yesu. Haijalishi waliomba wakiwa uchi, haijalishi walikanyaga Biblia, ile maombi wameomba kama ni mzuri na irudi kwao. Haleluya. Bwana asifiwe. Yenye aliomba kama ni mzuri na irudi kwa nani? Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nyakati yenye tuko iko hatarini sana. Kwa maana hata ule mtu anakuanga mbaya kushinda sababu. Ukimuuliza dada uko na vita, anasema mm-mm.
Unajua vita za kiroho? No, no. Usaipiga mtu clear master line ever master contai b, sijawahi mpaka naongea na ndimi. Jioni ukilala kwa kitanda hakuna Mungu. Asifiwe Bwana. Kwa maana mtu akiroho akimkosea kidogo anakwambia dada, si ubarikiwe. Barikiwa. Hiyo baraka haki ya Mungu wewe. Hali upatana na wazimu heri upatana na wazimu akupiga kofi ngapi? Mbili. Itaenda siku moja ipungue na uchungu uishe. Lakini mtu wa kiroho asimama nawe kama maziwa ikiwa jikoni. Inaenda kuchemuka, unatoa naweka chini. Asifiwe Bwana. Alafu anakuja asubuhi anakuambia, dada, nimeota na wewe. Nimestuka, aki ulikuwa very smart. Mimi nimekuona nikasema guy huyu amebarikiwa. Saa hiyo ameambia Mungu wa rehema, nimefunga hiyo baraka mpaka huko. Akienda Kanyonyo mara ya mwisho ndio atachukua baraka. Na najua Kanyonyo hakuna anti yako ama shosho yako. Wewe takaa tu hapo kizunguka. Ile maombi baya baya mlifundishwa na nani? Niulize swali. Sijai kuwa na program ama mafundisho mchungaji nikasikia akifundisha watu hapa ati vita napigwa namna hii. Nani alimfundisha vita? Hawa watu wako hapa ni mahokuhogan. Cheza na mmoja akukogeza chini upasuke. Hawa naona. Ha? Anaitwa aje hawa watu? John Cena. Jaji anasema hawa watu ni John Cena. Ukicheza kidogo utajua haujui. Watu wakiona kwa hata ukiona kama kakilo kamekonda kanaenda pole pole, ondokea habari, hiyo ni stima. Ni stima. Hafai aruse gumi. Asifiwe Bwana. Sababu haya nimesikia George akisema ni Hulk Hogan. Na ni ukweli. Ama John Cena. Cheza tu kidogo ujue haujui.